بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir, ambapo leo hii tutazungumzia kuhusu vitendo vyema vya kutenda katika siku 10 za Dhul-Hijjah. Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuwa na misimu mingi ya kheri ili tuweze kujichumia malipo mengi mengi kwa vitendo vichache. Kabla ya kuingia mwezi wa Dhul-Hijjah tulikuwa na mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi bora kabisa. Kisha ikafuatia siku sita za Shawwal, na baada ya hapo tukaingia katika miezi mitukufu ambapo ni kuanzia mwezi wa Dhulqaada, na kisha sasa tumeingia katika mwezi wa Dhul-Hijjah, ambapo katika mwezi huu kuna masiku 10 bora kabisa kwa Allah. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefanya upungufu katika mwezi wa Ramadhani na pia katika sita za Shawwal na katika mwezi wa Dhulqaada, bado Allah kwa rahma zake ametuwekea siku 10 hizi za Dhul-Hijjah ili tujichumie thawabu nyingi. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Muislamu kujichumia thawabu nyingi. Kwa wale waliojaliwa kwenda hija, tunawaombea hija mabrur na dhambi maghfur. Na kwa wale ambao hawakujaliwa kwenda kuhiji, bado kuna ibada nyingi za kutenda katika siku hizi bora kabisa kwa Allah, ambazo ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijjah, ambazo ni siku bora kabisa mbele ya Allah, ambapo amali yoyote inayotendwa humo ni yenye kupendwa mno na Allah, kwa dalili ya hadithi ambayo ni kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna siku ambazo amali njema zinazotendwa humo zinapendwa mno na Allah kama amali zinazotendwa katika siku 10 hizi, yaani siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijjah. Wakauliza, ewe Mtume wa Allah, je, hata kuliko jihadi katika njia ya Allah? Akajibu, hata jihadi katika njia ya Allah, isipokuwa mtu aliyetoka kwenda kupigana jihadi mwenyewe na mali yake, kisha kisurudi chochote katika hivyo. Imetolewa hadithi hii na Al-Bukhari. Kwa hiyo ninawahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu, kwanza kumcha Allah kwa kadri ya uwezo wa mja kwa kujiepusha na mambo yote yaliyoharimishwa, na kujikurubisha kwa Allah kwa kadri ya uwezo wa mja, kama alivyosema Allah katika surati At-Taghabun baadhi ya aya 16, fattaqullaha mastata'tum, maana yake basi mcheni Allah mwezavyo. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa neema alizotuneemesha kutuwezesha kufanya ibada za faradhi kwa ukamilifu, kama faradhi za kusali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji na mambo yote ya wajibu. Lakini mara nyingi upungufu unakuja kwa mambo ya sunna, ingawa si wajibu. Lakini ni vizuri kwa Muislamu kujitahidi kutenda vitendo vya sunna kama sala, funga, umra na kadhalika. Kutokana na haya, nimeona tukumbushane kwa miongoni mwa mambo ambayo anaweza kuyafanya Muislamu katika siku 10 hizi bora, kwani Allah kwa rahma zake ametuwekea ibada nyingi mbalimbali ambazo tunaweza kuzifanya katika maisha yetu zikatuongezea malipo mema mengi. Miongoni mwa mambo ambayo anaweza kuyatenda Muislamu katika masiku haya bora kabisa ni jambo la kwanza, kuupokea mwezi huu kwa toba ya kweli. Na toba inatakiwa mja kuomba kila wakati, lakini katika wakati kama huu ni bora zaidi, katika siku bora kabisa katika mwezi mtakatifu na katika siku zenye kheri na baraka nyingi, kwani hizi ni siku zinazopendwa sana na Allah. Kwani toba ni aina ya ibada, haghafiliki nayo mu'min. Hata manabii walikuwa wakiomba toba na wakiwaamrisha watu wao pia waombe maghfira na toba. Nabii Shuaib alayhi salam aliwaamrisha watu wake kwa kusema, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Maana yake, naombeni maghfira kwa Mola wenu kisha tubieni kwake, hakika Mola wangu ni mwenye kurehemu, mwenye upendo halisi. Tafsiri ya Surat Hud aya 90.
Na pia toba ni sababu mojawapo ya kufaulu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nur aya 31, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Maana yake, natubuni kwa Allah nyote enyi waumini mpate kufaulu. Najua kwamba ndugu yangu katika imani, kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwe kwa ajili ya madhambi makubwa pekee, bali mtu anahitaji kuomba toba usiku na mchana, kwani madhambi mangapi madogo madogo mtu anayafanya mengine bila ya kujijua. Atakuja kuyakuta katika daftari lake ikiwa ataipuuza toba. Kwa hiyo ni vizuri kwa mja kudumisha kuomba maghfira na toba, na hususan katika siku 10 bora kabisa hizi, pamoja na kujiepusha na maasi ya aina zozote kwa kadri ya uwezo wake. Jambo la pili, kuzidisha amali njema mbalimbali, yaani kuzidisha kufanya vitendo vyema kuanzia kusali sala za faradhi kwa wakati wake, kisha kusali sala za sunna, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kuomba dua kwa wingi, kutii wazazi na kuwafanyia wema, kuwasiliana na jamaa, kuunga undugu, kuwafanyia wema jirani, kuamrisha mema na kukataza maovu, kufanyiana wema na ihsani, kuwafanyia wema wazazi wawili, kusuluhisha waliogombana na kila aina ya vitendo vyema utakavyoweza kufanya, hata kuondosha mwiba katika njia au kutabasamu kwa ndugu yako Muislamu. Tujitahidi kwa kila aina ya vitendo vyema. Jambo la tatu, inapendeza kufunga katika siku 9 za mwanzo za Dhulhijja na hususan siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Kwani funga ina malipo mengi ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amehadithia kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, kila amali njema mwanadamu inalipwa mara 10 na inaongeza thawabu kutoka 10 hadi 700. Na Allah azza wa jalla anasema, isipokuwa saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Kwa aliyefunga saumu atapata furaha mbili, furaha anapofuturu na furaha atakapoonana na Mola wake. Harufu inayotoka kinywani kwa aliyefunga ni nzuri mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Imetolewa hadithi hii na Muslim na Ahmad. Na kama mja hakuweza kufunga siku 9 zote, basi ajitahidi hata siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja, kwani saumu ya siku hiyo ina malipo mengi sana, kama ilivyopokelewa katika hadithi kutoka kwa Abu Qatada radhiallahu anhu, amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, saumu ya Arafa anataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na baada yake. Imetolewa hadithi hii na Muslim. Yaani mja kwa kufunga siku hii moja anasamehewa madhambi yake ya miaka miwili. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa kufunga siku hii. Jambo la nne ni kusali sala za usiku. Na sala hii inapendeza kwa Muislamu kuisali daima, kwani ina fadhila nyingi sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yenye maana ya kwamba sala iliyo bora kabisa baada ya faradhi ni sala ya usiku. Imetolewa hadithi na Muslim. Kwa hiyo, kwa sababu ni sala iliyo bora kabisa baada ya faradhi, kuisali katika masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja itakuwa ni bora zaidi. Na sala ya usiku ina fadhila nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni kughufuriwa madhambi na kutakabaliwa dua, kwa dalili ya hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah tabaraka wa taala huteremka kwa namna inavyolingana na utukufu wake kila siku katika mbingu ya dunia inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, na husema, nani ananiomba dua nimuitikie, nani ananiomba jambo nimpe, nani ananiomba maghfira nimghufirie. Imetolewa hadithi hii katika Sahih al-Bukhari na Muslim. Jambo la tano ni kuzidisha kutoa dhikri kwa kuleta takbira kuanzia unapoandama mwezi wa Dhulhijja mpaka mwisho wa ayamu tashriqi, yani tarehe 13 ya Dhulhijja baada ya salati al-asri, ndio kumalizika kwake. Dalili ni katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hajj aya 28, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Maana yake ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Allah katika siku maalumu kwa Yale aliyowaruzuku kati ya wanyama wenye miguu minne wa mifugo. Na pia hadithi ambayo ni kutoka kwa Ibn Umar na Abu Huraira radhiallahu anhuma, walikuwa wakienda sokoni katika siku 10 za Dhul-Hijja na kutamka takbira kwa sauti na watu wakiwaigiza. Kwa hiyo ni vizuri kuihuisha suna hii, kama kwa mfano mwanamke akiwa anafanya kazi zake nyumbani na huku anafanya takbira na kuendelea na kazi zake, na hata kama yuko kazini anaweza kusema kwa sauti ya kujisikia mwenyewe kama mbele yake kuna wanaume, na pia kuwahimiza watoto wetu kutamka takbira hii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, maana yake na mdhukuru Allah katika siku za kuhesabika. Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema siku za kuhesabika ni siku za tashriq, yani tarehe 11, 12 na 13 za mwezi wa Dhul-Hijja, na siku maalum ni siku za 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo mara tu unapoandama mwezi wa Dhul-Hijja tuanze kutoa takbira mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhul-Hijja, na hii ni takbira al-mutlaq, yaani za nyakati zote. Wanaume wanatakiwa waseme kwa sauti ili kuwakumbusha wengine, na wanawake waseme kimya kimya, isipokuwa wakiwa na maharimu wao. Kufufua suna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kwa sababu bila kufanya hivyo ni kukosa fadhila zake, na pia ni kupoteza kufuata suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, atakayetenda kitendo kizuri, yani sunnatun hasana katika Uislamu, kisha nacho kikafuata kutendwa, ataandikiwa mfano wa ujira wa yule atakayekitenda baada yake bila kupungukiwa thawabu zao. Vile vile kuzidisha kumdhukuru Allah Taala zaidi kwa tasbih, tahmid, tahlil, takbir, yani maana yake kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar na nyinginezo. Jambo la sita, kujipangia kuhitimisha kusoma Qur'ani. Kwa siku hizi unaweza ukajipangia kila siku kusoma, kwa mfano ukasoma juzu 4 takriban kila siku na ukahitimisha siku ya 8 ya mwezi wa Dhul-Hijja, na siku ile Arafa ikawa ni siku ya kuomba dua, kwani Qur'ani imejaa baraka za Allah Azza wa Jalla. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi baina yadayhi, maana yake na hiki kitabu ambacho ni Qur'ani tumekiteremsha chenye baraka kinachosadikisha yale ambayo yaliyotangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu wanaosoma Qur'ani katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, mfano wa mu'min ambaye anayesoma Qur'ani ni kama tunda la uturja, harufu yake nzuri na ladha yake nzuri. Na mfano wa mu'min ambaye asiyesoma Qur'ani mfano wake kama tende zisizokuwa na harufu lakini zina ladha tamu. Hadithi hii imetolewa katika Al-Bukhari na Muslim. Uturja ni tunda linalofanana na ndimu lenye rangi ya chungwa inayokaribia rangi ya dhahabu. Tunda hilo linajulikana kama tufaha la Akiajemi, lina harufu nzuri. Kwa hiyo anayesoma Qur'ani hupata thawabu kwa kila herufi anayoitamka. Imepokelewa kutoka Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atapata jema moja, na kila hasana moja, yani jema moja, ni sawa na thawabu 10. Wala siseme alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni herufi moja na lam ni herufi moja na mim ni herufi moja. Imetolewa hadithi na Tirmidhi na ameisahihisha Albani katika Sahiha Tirmidhi. Ikiwa kusoma Qur'ani kwa malipo mema yote hayo, basi katika siku hizi itakuwa ni zaidi. Kwa hiyo tujitahidi kusoma na kuhitimisha Qur'ani, na hii ni kukumbushana, lakini kila mmoja anaweza akasoma kwa uwezo wake. Jambo la saba ni kutoa sadaka, kwani sadaka ni jambo zuri sana kuzidisha, hususan katika masiku kama haya, kwani mja akitoa sadaka hubarikiwa katika mali zake na pia humwepusha na mabalaa mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, haipiti asubuhi wanaoiamkia watu ila malaika wawili wanateremka, mmoja wao anasema Allah muongezee mtoaji badala ya kila anachokitoa, na mwingine anasema Allah mharibie mali yake, usitie baraka aliyeacha kutoa. Imetolewa hadithi hii na Muslim. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Hakika ya sadaka inazima ghadhabu ya Mola na inamkinga mja na kifo kibaya. Imetolewa hadithi na Tirmidhi. Na kwa jinsi sadaka ilivyokuwa muhimu kiasi cha kwamba maiti anatamani kurudi duniani ili atoe sadaka, kwa jinsi alivyoona malipo mema yake, na dalili katika kauli ya Allah katika Surat Al-Munafiqun aya 10, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Maana yake, natoeni katika yale tuliyokuruzukuni kabla hajamfikia mmoja wenu mauti akasema, Mola wangu, lau ungeliniakhirisha mpaka muda karibu hivi, basi ningetoa sadaka na ningelikuwa miongoni mwa salihin. Kwa hiyo tunaona katika aya hii hakusema nikasali wala kuhiji wala kufunga, lakini amesema ningetoa sadaka. Kwa hiyo tujitahidi kutoa sadaka hasa katika masiku bora kama haya. Kwa hiyo ni muhimu kutoa sadaka hata kama kidogo. Jambo la nane ni kuzidisha kuomba dua, hususa katika siku ya Arafa, kwani dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa. Inapasa kumdhukuru mno Allah siku hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na aliyo bora kabisa niliyosema mimi na nabii kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo ni vizuri kuzidisha dhikri hii katika siku ya 9 mwezi huu wa Dhul-Hijja ambayo ni siku ya Arafa. Jambo la 9, kuchinja kwa mwenye uwezo. Na kuchinja ni baada ya sala ya Idi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar. Maana yake basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kitendo hiki cha kuchinja ni ibada tukufu na ni suna iliyosisitizwa, hata wanachuoni wameona kuwa ni wajibu kwa kila aliyekuwa na uwezo wa kuchinja. Jambo la 10, kuingiza furaha kwa mayatima, majane na maskini. Yaani kama katika familia kuna mayatima au wajane, au kama kuna yani mtu hana uwezo jirani, kama una uwezo wanunulie watoto wa ndugu zako nguo zaidi kama utakavyowanunulia watoto wako, au kama kuna jirani yako ana watoto mayatima ukanunulia nguo zaidi ili kuwafurahisha mayatima wale au mjana yule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana hadithi, mimi na anayemwangalia yatima ni kama hivi peponi, akaonyesha vidole viwili. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ya kutenda katika siku hizi tukufu, lakini kuna mambo mengi ya kutenda kwa kadri ya uwezo wake mja, ikiwa kwa mali au afya au kwa maneno au vitendo. Muhimu usiache siku hizi zikapita bila kujichumia malipo mengi kwa vitendo vichache. Fattaqullaha mastata'tum, maana yake mcheni Allah mwezavyo. Jambo la mwisho ni kubakia imara baada ya misimu ya ibada, yaani kuwa thibati baada ya hapo, na jambo hili ndiyo dalili ya kukubaliwa vitendo vyake. Yaani kama tulivyokuwa tunafanya vitendo vyema, tuendelee mpaka mwisho wa uhai wetu. Anasema Allah mwisho wa Surat Al-Hijr, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ikufikie yakini ambayo ni mauti. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.